Aliyemsemea Tundu Lissu akamatwa na jeshi la polisi na hajulikani wapi alipo mpaka sasa. Sasa hivi ni saa 10 za jioni siku ya Jumanne tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Mchungaji Helbeth Mlelwa aliyemsemea Tundu Lissu kwamba aachiwe kwa sababu hana kosa amekamatwa na hajulikani alipo mpaka sasa. Amekuwa ni mtetezi wa watu wanaoonewa, amekuwa ni kinywa cha watu ambao hawana kuwasemea. Amekuwa akiwasemea watu ambao wanakuwa wanaonewa mahali popote. Popote palipokuwa panaonekana pana jambo ambalo sio sawa, popote palipokuwa panaonekana kuna mtu, kuna kiongozi, kuna yeyote mwenye mamlaka, kuna yeyote aliye raia, kuna yeyote Mtanzania ambaye anafanya kinyume cha sheria za nchi, alikuwa akipiga kelele kwamba utaratibu huo sio. Watu walipotekwa alisimama kupiga kelele kwamba watu wanatekwa. Watu walipofanya ubadhirifu alisimama kusema kwamba kuna watu wanafanya ubadhirifu, wanaharibu mali ya nchi. Sasa ikiwa kikatiba kulinda na kusimamia rasilimali za nchi ni jukumu na wajibu wa raia, kama mchungaji Helbeth aliposimama kusimamia wajibu wake, alikuwa akisimama kidete, alikuwa akisimama imara, lakini jeshi la polisi wamekwenda kumkamata. Haijulikani amekamatwa kwa kosa gani mpaka sasa. Wanaenda vituo vya polisi, hayuko. Yuko wapi mchungaji? Yuko wapi? Yuko wapi? Ikiwa polisi wana jukumu la kulinda usalama wa raia na mali zao. Sasa mchungaji Helbeth wamemkamata, usalama wake upo wapi ikiwa hajulikani mpaka sasa alipo? Ikiwa tunataka kumwekea dhamana, tutamwekea dhamana tukiwa tumemkuta wapi? Kama vituo vya polisi hayupo, hajulikani alipo mpaka sasa. Waumini wake wanaenda kituo cha polisi ambapo walifikishwa, kituo cha Geza Ulole, kituo cha polisi Geza Ulole. Wanafika pale wameondoka naye na wanauliza sasa, mchungaji mmempeleka ambako hatujui ambako anakwenda. Ndugu akiuliza kwamba yuko wapi, sisi tuseme nini? Polisi wanawaambia semeni kwamba yuko hapa Geza, lakini Geza ameondoka naye. Hii mnamaanisha nini? Mnamaanisha nini? Mnamaanisha nini? Mnamaanisha nini? Tutasemeje tunajali utu wa watu ili hali kwenye eneo kama hili mnaonekana mnapingana na maneno yenu wenyewe? Kama ninyi wenyewe ndio mnakuwa wa kwanza kutokwenda sawa na sheria, tueleweje? Tueleweje? Yuko wapi mchungaji? Yuko wapi Helbeth Mlelwa? Yuko wapi? Yuko wapi Helbeth? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Tunaopitia Watanzania, lakini kwa kuwa sheria zote wanazo wao na hata ukweli pia wao wanaumiliki, hivyo wanaamini wanaweza kumfanyia yoyote chochote wanachotaka. Hata sisi tulio uraiani tunajua nasi ni mahabusu watarajiwa, tunaongoja mwisho ambao wewe utathibitisha ukweli wote. Oh, yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho, haya yote yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho, haya yote yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho, haya yote yana mwisho. Oh, yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho, mateso haya yana mwisho. Oh, yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho, mateso haya yana mwisho. Tena vina mwisho, vyeo vina mwisho.
Mwanadamu usijisahau
Vina mwisho, navyo vyeo vina mwisho, vina mwisho, vina mwisho.
ukatumia cheo kutesa watu, ukaambulia kujichumia laana
Hata kama ukikitumia kana kwamba ni cha milele, vina mwisho.
siku za uzee wako na baada ya cheo hicho.
Hivi vyeo vina mwisho, tunavitumia kutesa watu, lakini vina mwisho, zina mwisho.
Fedha itakupeleka wapi, mwanadamu?
Pesa zina mwisho, zina mwisho, zina mwisho. Mali zina mwisho, zina mwisho.
Mwisho, uraisi una mwisho, una mwisho, una mwisho, waziri una mwisho, hata wakipiga mwingi una mwisho, kurugenzi una mwisho, hata wakiua watu una mwisho, kamanda una mwisho, una mwisho, vina mwisho, vina mwisho, vina mwisho, hivi vyeo vina mwisho, vina mwisho, vina mwisho, vina mwisho, hivi vyeo vina mwisho, vina mwisho, vina mwisho, vina mwisho, hivi vyeo vina mwisho, oh, vina mwisho, vina mwisho, vina mwisho, hivi vyeo vina mwisho. Wengi ambao huwa mnapata nafasi mbalimbali za madaraka katika serikali na katika ngazi mbalimbali za uongozi, huwa mnadhani kana kwamba mtaishi kwenye uongozi huo milele, mtaishi kwenye uraisi, kwenye waziri, kwenye IGP, kwenye ukamanda wa polisi au mkuu wa majeshi milele. Na ni kwa sababu hiyo, wakati kama huo unakuwa unafanya lolote kwa ajili ya faida yako, unakuwa unaumiza yeyote, unatesa yeyote, ukiwa umesahau ya kwamba nyakati zitakuja ambazo nawe unaweza ukawa raia wa kawaida, na huenda Mungu aweza akaona sababu na maana ya kulipa kisasi, akaja kulipa kisasi kwa sababu ya mateso hayo ambayo watu wake walipitia, na kwako yakawa ni machozi na kumwaga damu, yakawa ni machozi ya siku nyingi yatokanayo na maisha ya kutokujali binadamu wenzako na kuwaona kana kwamba wao si kitu. Unaweza ukavunja sheria ili kuwakamata, kuwafunga, kuwafungulia kesi na kuwafanya chochote. Ama hakika hata utawala huu ambao unatawala kibabe na kupuuzilia mbali maoni na malalamiko ya watu, nasema una mwisho. Hakuna kitakachodumu milele. Wema pekee ndio maisha ambayo yatapelekea uwe ni mwanadamu mwenye thamani, iwe una cheo au una cheo. Lakini maisha ya kujivunia cheo, utajivunia cheo kwa muda kitambo, lakini baada ya ule muda cheo chako hautakuwa nacho tena, na utajikuta umerudi kuwa raia wa kawaida mwenye uzee uliojaa laana za kutesa na kuumiza watu wengi. Kristo na akupe neema kuyaelewa maneno haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.